Kwanza muhtasari wake. Umoja wa Ulaya unatayarisha awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi. Ikulu ya Kremlin imesema kwamba uongozi wa Ukraine unaweza kumaliza mateso kwa kutimiza matakwa yake. Na mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitaka Iran kusitisha ghasia dhidi ya waandamanaji. Habari kamili. Moscow. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema utawala mjini Kiev unaweza kumaliza matatizo nchini Ukraine kwa kukubaliana na matakwa ya Urusi ili kutatua mzozo huo. Peskov amesema hayo baada ya kuulizwa iwapo Urusi ilikuwa na wasiwasi kuhusu madhara kwa raia yanayosababishwa na mashambulizi yake dhidi ya miundombinu ya nishati ambayo yamesababisha ukatikaji wa mara kwa mara wa umeme. Msemaji huyo wa Rais Putin alijibu kwa kusema kwamba Urusi inashambulia tu maeneo ya kijeshi na siyo ya kijamii. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha kulenga mji mkuu wa Ukraine Kiev na kuilaumu mifumo ya ulinzi wa angani ya Ukraine na mataifa ya kigeni kwa kusababisha uharibifu huo. Helsinki. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya unatayarisha awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi kuhusiana na uvamizi wake nchini Ukraine. Hata hivyo, von der Leyen ambaye amesema hayo akiwa ziarani nchini Finland leo hakutoa ufafanuzi wa hatua zipi zitajumuishwa katika duru hiyo mpya ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya. Mwezi uliopita muungano huo ulitoa idhini ya mwisho kwa awamu yake ya nne, awamu yake ya nane ya vikwazo kuhusiana na uvamizi huo, ikiwa ni pamoja na vikwazo zaidi kuhusu biashara katika sekta ya chuma na teknolojia. Katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na mawaziri wakuu wa Finland na Estonia na naibu waziri mkuu wa Sweden, von der Leyen alisema mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya raia wa Ukraine kama vile usambazaji wa umeme imefikia uhalifu wa kivita.